Ukizungumza pengine na utaniweza kuniumiza. Yaani umezungumza kiasi tena kwa bahati mbaya. Yaani swala la amani limefanya nini? Limetoweka. Kinachorudisha amani ndani ya nyumba ni nini? Sio nyimbo, sio maombi, ni zaka na nini? Hebu turudie uhusiano wa Mungu. Haleluya jamani. Unakuta huko nyumbani baba yuko huko anakuja ni mkali, ametoa macho kama kifutu. Kumbe swala si alianzia hapo, swala mahusiano yake na Mungu amefanya nini? Yamepotea. Mama anakuja huko amenuna, utafikiri anauza sumu. Yaani amekaza uso, lakini uchawi wa saba. Swala mahusiano na Mungu amefanya nini? Yametoweka. Mungu atusaidie. Haleluya jamani. Tunahitaji kufanya matengenezo. Tufanye matengenezo, tufanye matayarisho, tuwe mawakili waaminifu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wangapi wanasema Mungu nisaidie kupitia masomo haya, mahali nilipopungua, Mungu nisaidie niinue tena ili niwe wakili mwaminifu. Anyoshe mkono. Mungu atubariki kwa jina lake Yesu. Amen. Baada
Wangu tamka kabisa kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu ndiye marafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Sala ya Bwana. Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana sana.